Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namshukuru Kristo Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Nina neno tu fupi ambalo ninapenda tulizungumze, napenda nilihubiri ili tuwekane sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni nyakati za mwisho, na kitu hiki nakisisitiza sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Siku tulizo nazo ni siku mbaya, sio siku za kawaida. Wengi wanafikiri ya kwamba nyakati tulizo nazo, kwa sababu unakula vyema, unaishi vizuri, una magari, una majumba, unafanya kazi, unakula pasipo matatizo yoyote, lakini Mungu akikuonyesha, ama leo Mungu akufungue macho, akufungue maarifa, uone nyakati tulizo nazo, kipindi tulicho nacho, wakati tulio nao ni wakati upi. Hakika siku tulizo nazo ni siku mbaya, lakini wengi, hata wale wa Kristo ambao waliompokea Bwana Yesu Kristo, walio ndani ya kanisa, wengine hawajui nyakati tulizo nazo ni nyakati zipi. Wengi hawajui kabisa. Wengi wanajua tu bado tuko sawa. Wengi wanajua tu bado dunia inaendelea, lakini dunia sasa inaelekea kwenye hatari kubwa sana. Dunia inaelekea kwenye hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina neno moja tu na kitabu kimoja ndicho ambacho nitakachosimamia. Kitakuwa kitabu cha Mhubiri. Soma Mhubiri hii, Mhubiri sura ya 12 na mstari wake wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Vijana nyinyi vijana, okokeni, mtumikieni Mungu kwa mioyo yenu yote, kwa unyoofu wa mioyo yenu. Vijana, bado wewe ni kijana, una nguvu za kumtumikia Kristo Yesu. Na ndiyo maana wengi sasa hivi ni vijana ndio ambao wanasimama katika wokovu. Wazee wameenda hao. Kristo anakuinua wewe kijana kwa sababu damu yako bado ina nguvu. Bado una nguvu za kutenda mambo mengi ya Kristo Yesu. Lakini vijana mnaookolewa mnajiingiza katika anasa za kidunia, tamaa, mambo mabaya yasiyompendeza Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni huzuni sana. Ninawaona Wakristo wa sasa na Wakristo wa zamani ni tofauti kabisa. Mungu ni yule yule. Mungu habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Habadiliki. Sheria na amri na hukumu za Mungu ni zile zile, hazibadiliki. Anasema ya kwamba yeye hakuja kuitegua Torati, bali alikuja kuitimiliza. Kwa hiyo Kristo hakuja kuondoa maneno ya ambayo alikuwa ameiweka hapo zamani, bali vile vitu vilivyokuwa vimekosa aliviongeza, na yale ambayo ilikuwa yamewekwa pale, usizini, usizini, yalikuwa pale pale. Usiibe, usiibe, yalikuwa pale pale. Dhambi, dhambi, usitende dhambi, yalikuwa pale pale. Mimi ni mtakatifu, mtakuwa watakatifu, kwa sababu alikuwa akiwaambia wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Neno ni lile lile, akisema tena kwenye Petro wa kwanza 5:15 pale, yeye ni mtakatifu. Na sisi kama tunamfuata Kristo Yesu tutakuwa watakatifu. Iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Neno hili halibadiliki. Neno la Mungu halibadiliki kama navyosema watu wengine. Jana nyinyi mnaokolewa kwa sababu mnayo neema kubwa sana, sio kwa sababu nini na nini. Hapana, Mungu anawapenda na anapenda mumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi andiko hili ndilo ambalo nitakalosimama nalo. Nitasoma Mhubiri sura 12 na mstari wake wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mche Mungu kijana, baba, mama, mzee, binti, mtoto. Mche Mungu ikiwa Mungu amekuita kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna macho lakini hamuoni, mnasikia lakini mna masikio lakini hamsikii, mnasikia lakini neno mnalosikia hamlishiki. Kuna faida gani uwe wa kwanza kusikia alafu auwi mtendaji? Mtu anaposhika kitu ama anapotaka kufanya kitu fulani, anaonyesha bidii kwa kitu kile. Hatokiona alafu anashindwa kukitendea kazi, atakiona alafu baadaye anakitendea kazi. Kwa hiyo msio wasikilizaji. Hiki ndicho chakula cha Mkristo wa kweli. Hiki ndicho chakula. Maandiko inakwambia kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na uzishike amri zake. Mche Mungu na uzishike amri zake. Hawezi ukasema ya kwamba unamcha Mungu halafu hauzishike amri zake. Wewe utakuwa mwongo. Maandiko yanasema ya kwamba yeye asemaye ya kwamba yuko nuruni na anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Ni mwongo. Alafu huyo anasema kwamba yuko ndani ya Kristo alafu atendi mapenzi yake, yaani aenendi kama Kristo alivyoenenda, huyo atakuwa ni mwongo. Huyo hana ndani ya Yesu Kristo, huyo anabidi achunguzwe vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumikieni Mungu vijana. Ishini maisha matakatifu. Ondoeni miungu ya kigeni miongoni mwenu enyi vijana. Tumikieni Mungu kwa sababu bado kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi kifupi sana. Wakati utakapoisha, saa itakapofika, utamtafuta huyu Mungu huyu, hautomuona. Si kana kwamba Mungu hatakuwepo, atakuwepo, lakini ile neema itakuwa imefungwa. Utalia na kusaga meno. Ndipo pale unaposema kwamba utalia na kusaga meno, na utalia kweli kwa sababu ulichezea hii neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoeni mawazo mabaya kichwani mwenu. Ondoeni maneno machafu midomoni mwenu. Macho ya uovu uyavue. Na unapoona ya kwamba Mungu anasikia, Mungu anaona, Mungu si kipofu wala si kiziwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona na anasikia. Ni jambo lipi ambalo lisilowezekana mbele zake? Kila kitu kinawezekana. Mbingu na nchi zimejawa kwake, yani kwake ndo zimetoka. Wewe mwanadamu umetoka kwake. Sasa hanawezaje kushindwa tatizo lako wewe? Ukiona ya kwamba huendi sawa na Kristo, shuka, omba kwa jambo linalokusumbua. Ukiona upendo wako umekuwa mdogo kwa Kristo Yesu, omba, atakujaza ili upate kumtumikia. Lakini vijana, mnajikita katika Kristo na mnajikita katika mambo ya kidunia. Tumikieni Mungu huyu. Huyu Mungu mkimpenda, anasema ya kwamba mkinipenda, mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkimpenda Kristo Yesu mtazishika amri zake. Mtaepukana na uovu na dhambi na matendo yote yasiyompendeza. Lakini mkikosa kumpenda, hamtazishika amri zake wala neno lake. Kwa sababu yeyote anayesema kwamba anampenda Kristo lazima azishike amri zake. Huyo asemaye kwamba anampenda Kristo alafu azishike amri zake ni mwongo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana kanisa. Nyinyi ni hekalu takatifu la Mungu. Na kama vile alivyosema ya kwamba maandiko yanasema sehemu fulani ya kwamba Mtu yeyote akiliharibu hekalu langu, na mimi nitamharibu huyo. Kwa hiyo yeyote awezaye kuchafua kanisa ya Kristo, lazima Kristo naye atamharibu. Kristo naye lazima atamchafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeni na Mungu, mtumikieni kwa mioyo ya unyoofu. Mungu hapendezwi na sadaka ya mtu mwovu. Sadaka ya Mungu, sadaka ya mtu ni moyo. Sadaka kwanza kamili ya mtu ni moyo wa mtu, utoe kwa Mungu wako. Hiyo ndio sadaka ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo sadaka, kama vile anavyosema maandiko, yanasema sehemu fulani, sadaka ya mtu mwovu ni chukizo kwa Bwana. Sasa wewe kijana umeokolewa na Kristo Yesu, lakini bado unashikamana na mambo ya kidunia, unashikamana na tamaa zako za kidunia, na unasema ya kwamba unamcha Mungu. Mungu gani huo unamcha wewe na uovu wako? Wapenzi, hizi ni siku za mwisho. Epukeni tamaa za ujanani. Epukeni tamaa za ujanani zinazowafanya nyinyi mnafarakana na Mungu wenu. Si kana kama Mungu hawapendi, Mungu anawapenda, lakini yeye hapendezwi na uovu, hapendezwi. Mungu ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu, kama yeye jinsi alivyowaita ninyi. Nani endeni hivyo hivyo. Mliitwa wengine wenu kuwa manabii, kuwa mitume, kuwa wainjilisti, wachungaji, lakini katika hizo zenu huduma na karama ambazo mmepewa mnazitumia kama jinsi Kristo alivyowapa. Waweza ukawa unahubiri, lakini maisha unayoishi sio mema. Yaani maisha matakatifu ambayo Kristo amekuwekea mbele au yaishi hayo maisha. Sasa kuna faida gani? Kwa wanadamu unaonekana uko mchungaji, uko mwinjilisti, uko kuhani, uko nabii, uko mwalimu, muombaji, uko mtume, lakini mbele za Kristo wewe umekufa tena umeoza na una jina la kuwa hai wewe. Bwana tuhurumie sana, ni huzuni sana. Ni huzuni sana. Kijana, mzee, baba, dada, uko ndani ya Kristo Yesu, lakini siku ya hukumu watu wakakuona kumbe yule mtu alikuwa miongoni mwetu naye alikuwa mtenda dhambi. Ni aibu sana. Huyo Kristo mliyempokea, vile jinsi ambavyo mlivyosikia mwanzoni, enendeni vile vile wapenzi katika Kristo Yesu. Hizi ni siku za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mali hizi za duniani zitakuharibu wewe kijana. Usipende fedha. Usipende mambo ya kidunia. Usipende vitu vya kidunia, kwa sababu hakuna awezai kutumikia mabwana wawili. Na ni kweli, hawezai kutumikia mabwana wawili. Lazima utampenda mmoja na utamchukia mwingine. Kwa hiyo hamwezi kutumikia Mungu na dunia. Hamwezi kumtumikia Mungu na shetani. Mguu nje, mguu ndani. Mungu atumikiwe hivyo. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo Yesu. Jitenge mbali na dhambi. Ishi maisha matakatifu. Jambo lolote unalolifanya ambalo halileti utukufu mbele za Kristo Yesu ni dhambi. Wakristo wengi wamepotea siku ya leo, wamepotoka, hawana macho, hawana maarifa, imefungwa na shetani. Kristo nao unakuta unaangalia mamuvi. Kristo unakuta Wakristo, kuna Wakristo wengine wanasema kwamba ni Wakristo wanacheza mipira. Kristo wapi na wapi unacheza mpira? Maandiko yanasema ya kwamba kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu. Kuna vitu vingi ambavyo vilivyofanyaga Kristo Yesu, na vitu hivyo vingeandikwa, basi kitabu hiki kisingeshikika. Kuna vitu vingi ambavyo Kristo alifanya na vitu hivyo vingeandikwa, basi kitabu hiki kingekuwa kikubwa, isingetosha kwa ulimwengu mzima, isingetosha kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengine haikuandikwa. Watu wengine wanasema kwamba tuambie kama sio dhambi. Kwa hiyo nikuambie, nikuulize, mpira unaleta utakatifu mbele za Mungu? Hapana, hauleti utakatifu mbele za Kristo. Movie inaleta utakatifu mbele za Mungu? Inaleta utukufu gani mbele za Mungu? Kwa hiyo kitu chochote kisicholeta utakatifu, kisichompa Kristo utukufu ni dhambi. Jitenge na makundi ambayo unaona hizi kundi zinaweza zikanipeleka sehemu mbaya. Kuna wengine waliitwa na Kristo Yesu kabisa, waliitwa, lakini wakaenda kuambatana na marafiki wabaya. Sasa leo ni walevi, wanafuga rasta, wananyoa denge, mivalio mibaya, maneno machafu, mawazo mabaya. Na wengine wanasema ya kwamba kuna Wakristo wengine, kuna mambo mengine wachungaji, na ndiyo maana nimekuambia ya kwamba waweza ukawa mwana wa ufalme lakini ukatupwa nje ya moto. Kwa nini nimesema hivi? Una jina la kuwa hai, uliokoka kweli kabisa, ukaitwa na Kristo, lakini ukapotea. Lakini unajiona ya kwamba mtu mwenyewe anaonaga ya kwamba mimi sina sawa na Kristo kabisa, mimi sio Mkristo tena. Lakini ukionyesha matendo yako kwa wanadamu wenzako, kwa maana mimi siwezi nikajua kilicho ndani ya moyo wako, labda Kristo anifunulie. Mungu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Unaweza ukawa mwana wa ufalme na ukatupwa nje ya moto kwa sababu ya jina ambalo ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vijana hawajui kama kunyoa denge ni dhambi. Ndiyo, wapo. Ni kwa sababu hayo yote watu wale viongozi wao ambao ni wachungaji, walimu, wako kule madhabahuni, hawahubirii vitu hivyo. Siku hizi imekuwa ni mastori, mali, tajiri, miujiza, watu wafundishwi, hawahubiriwi utakatifu. Sasa watu watapataje kuokoka? Watu watapataje kumjua Kristo kwa utimilifu? Basi ndugu zangu katika Kristo Yesu, ninawapenda na ndiyo maana ninawaonya sana. Ninawaonya sana kwa sababu Mungu alitupenda sisi sote na tuliokolewa kwa neema. Si kwa sababu ya matendo yetu, hapana, bali kwa neema ya Kristo Yesu. Basi ewe kijana na yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu, shika amri za Mungu na hukumu zake na sheria zake na neno lake ulitii, kwa maana katika hiyo utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana katika hiyo utaishi. Lakini usipolishika neno hilo la Kristo Yesu, hautaishi. Usipolishika neno hilo la Kristo, hautoishi. Utaangamia. Utaangamia kama vile Mungu alivyowaangamiza wana wa Israeli kwa sababu hawakupenda kutii neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana. Mungu awawezeshe sana. Na Mungu awajalie katika jina la Yesu. Amen.